Ya online na kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo hapo awali nilikuwa bado sijui. Sasa ukitazama, mimi pia nimezaliwa katika familia ambayo sijui Shia ni nini. Nina kaka zangu walikuwa wanasoma ualimu Yasir Campus. Wale kuna kakangu alikuwa amesoma ualimu, kwa hiyo aliporudi alikuwa yuko kwenye group fulani ya WhatsApp, kwa hiyo akaniunga na mimi pia. Aliponiunga nikawa naendelea endelea kusoma, nikapata mtu mmoja anaitwa Idarus, nikawa namsikiliza sikiliza, kwa hiyo nikapenda ushia tu. Sasa kuna siku ilitokea, mimi nilikuwa nafanya masuala yangu ya kusali kama Shia nini. Sasa kuna siku nilipoteza tuba yangu, nilipoteza tuba yangu hapo nilikuwa nasafiri kwenda Arusha. Kwa hiyo ikabidi mimi kwa haraka ili kupata tuba, yani nilikuwa sifahamu, lakini nikaenda msikitini. Kwenda msikitini nikakutana na Sheikh Hafiz. Akanielekeza nenda kasome vitabu vya online. Nilimwelezea jinsi nini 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 kuhusu Shia nini, akaniambia kwa nini usisome mambo ya online. Kwa hiyo ndo alinishauri, nikaenda pale nikachukua vitabu nikasoma, nikafanya mtihani nikapeleka. Kwa kitu ambacho nimekipenda kwanza katika madhehebu ya Shia, kitu ambacho wanakufundisha huwa cha kwanza kabisa kinaingia akilini, yaani huwezi, yani hakiwezi kupingana na akili, yaani kitu ambacho mimi kimenivutia, yaani sio kitu ambacho labda mtu unasoma kama vile ni ngano labda ni nini, lakini ni kitu ambacho ukisoma kina mantiki na kinaeleweka na process zote ni sahihi mpaka mtu unaridhika, yani kwamba yes, hawa ndo makhalifa, hii ndio inavyotakiwa, na huu ndio maana ya Mwenyezi Mungu, na huu ndio maana ya Uislamu. Hii ndio process ambayo Uislamu ulitakiwa uwe nao, sio ile ambayo tunafundishwa fundishwa haieleweki. Kwa kweli mimi pale hiko ndo kilichonivutia, kitu ambacho nikiuliza najibiwa, akili yangu inatulia. Kwa kuwashauri ndugu zangu, wadogo zangu na wenzangu ni kwamba wajitahidi sana kufuatilia elimu, na hasa elimu, kitu kimoja, elimu sahihi haiongopi na akili, inaendana sambamba na akili, kwa mimi ninalojua. Kwa hiyo ukisoma wewe mwenyewe utaweka usahihi kupitia kichwa chako. Kwa hiyo mimi nawashauri waendelee kutafuta, kama hajafika aendelee kutafuta elimu.